Sasa na kuelekea kule katika kaunti ya Kakamega, mtazamaji, ambapo anaungana na mwanahabari mwenzangu William Lusige, anazidi kufuatilia hii taarifa kuhusiana na mwanamitindo wa kaunti ya Kakamega, mwanamitindo wa utalii. Lusige, hujambo? Karibu sana. Hizi ni taarifa za leo mashinani, hebu tupashe yanayoendelea katika kaunti hiyo ya Kakamega.
Na Nick, jambo na wanasema ukitaka mwanamke mzuri ambaye ana maadili, anajua kumweka mume wake, anajua mapishi na pia ni mrembo, basi tembelea eneo la magharibi. Hiyo ni mojawapo ya hoja ambayo itakuwa inajionyesha kuanzia leo, ambapo yale maonyesho ya wanamitindo na pia mavazi katika kaunti ya Kakamega almaarufu katika lugha ya Kiingereza Miss Tourism Kenya Kakamega County Charter inaanza leo, lakini kesho ndio itakuwa ni siku ya kwanza kwa wale ambao labda wanataka kugombea kuweza kuwasili na kuonyesha mitindo mbalimbali pamoja na ule urembo ambao wanajivunia. Na nilipotaja kwamba inajulikana kama Miss Tourism, kile ama ile hoja kubwa ambayo inajitokeza na kauli mbiu ni kuweza kukuza yale maeneo ambayo ni ya utalii na utamaduni katika kaunti ya Kakamega. Hasa katika maeneo haya tumeona kwamba kuna vivutio vikubwa vya utalii ikiwemo lile jiwe ambalo linajulikana kama Crying Stone, lile jiwe ambalo linatoa machozi. Kuna maeneo mengine, kuna kile kikundi maarufu cha Sukuti ambacho kimeweza kutambuliwa hata na Umoja wa Mataifa. Pia kuna eneo kubwa la kutembelea la mfalme na makazi ambapo wale wafalme wa Wanga ama wa jamii ya wale kutoka eneo la magharibi wamekuwa wakizikwa kwa miaka mingi. Kwa hivyo ni hafla ambayo itaanza leo, lakini yale maonyesho ya kuwapiga msasa wale ambao wanataka kujihusisha wataanza hapo kesho tarehe 8 hadi tarehe 13. Na kile ambacho nitafanya sasa hivi, sitaandikia mate ili hali wino upo. Ninaye mama wa kaunti ama ukipenda mke wa gavana, anajulikana kama Priscilla Oparanya. Yeye ndiye amekuwa mstari wa mbele kushughulikia swala hili, na tutaanza tu kwa moja kwa moja. Labda karibu sana kwenye KTN News, tufahamishe unatarajia nini katika maonyesho haya, na umekuwa ule mstari wa mbele kupigania zile haki na maendeleo ya kina mama katika kaunti ya Kakamega.
Oh, okay. Mimi kama mama wa kaunti ninatarajia wasichana tunataka hapa hivi nataka kuambia Kakamega tunakuja, na nataka kuwafahamisha wasichana wote wajitokeze katika hii kaunti ya Kakamega, wakuje katika hii competition ya urembo, na hatutaangalia tu ati ni mrembo maumbile, tutaangalia msichana yule ako all round, ni mwakili, anaweza uza sera za Kakamega County, anajua historia ya Kakamega, anajua hizo historical sites, beautiful historical sites za Kakamega na historia ya Kakamega, vitu kama Crying Stone, vitu kama Wanga Kingdom, vitu kama our beautiful forest, rainfall forest, na yote yenye inahusika katika Kakamega County. Sasa tunawaomba wajitokeze, waende kwa wards, na wakiwa kwa wards waende hata kwa member of county assembly, watawasponsor because tunataka commitment at least fee ya 500. Sasa wakilipa hiyo, kama wameshindwa hata watawalipia, MCS watawalipia. Kwa hivyo wajitokeze kwa wingi, wakuje, na tuna target wasichana kati ya 21 years to 28 na ambayo hawajaoleka, wanaweza oleka baadaye.
Asante. Kabla nirudi kwako, nitasisitiza hiyo hoja kwamba wale ambao hawajaoleka, mnatarajia vijana wangapi? Mmefanya hafla kama hizi kabla, labda mlipata wangapi mwaka jana na mwaka huu mnatarajia nini?
Jina langu ni Moffat Mandela, kiongozi wa vijana katika serikali ya kaunti ya Kakamega. Tunatarajia vijana kama 10,000 kujiandikisha na hafla hii kuanzia kule mashinani ambapo tutaanzia kwa sub counties. Naam.
Na labda mtawasaidia kuendelea, labda wengine hawana fedha za kujitokeza.
Viongozi wengi wakiwemo MCAs wamejitokeza na kusema kwamba iwapo vijana watajitokeza kutaka kuchangia katika kushiriki katika hii hafla wataweza kuwalipia, na viongozi wengi tukiwemo hata sisi ambao tuko hapa tumekubali kwamba tutaweza kusupport wale ambao watajitokeza na kuwa na roho ya kuchangia.
Asante sana. Wacha nizungumze na waziri ambaye anahusika na haya masuala. Mbona mliamua kujihusisha nayo na labda ni kiasi gani cha fedha mmetenga kuhusiana na hii hafla yote?
Kwa majina naitwa Kasim Were, mimi ndio waziri wa utalii, viwanda na maneno ya biashara katika Kaunti ya Kakamega. Tumejihusisha kwa hii hafla ya kuweza kutafuta mrembo wa Kakamega ili kuweza kufanya marketing ya kaunti yetu. Hashtag yetu ni Destination Kakamega, na tunatumai kwamba yule mrembo ambayo tutapata ataweza kuweka ile the face of Kakamega, ile sura ya Kakamega, ili tuweze kujipa kipaumbele kwa masuala ya utalii. Tuko na vyanzo vya utalii katika kaunti na tunafikiria kwamba watakapokuja wale wadada wa kuweza kutusaidia kumarket Kakamega County, tutaweza kuwa pale mbele ili tuweze kusaidia wananchi. Na katika hii hafla tunatarajia kwamba tutatumia shilingi milioni 10 kuweza kumpata yule mrembo. County Government of Kakamega imetenga milioni 5 na tunatafuta milioni 5 kwa wasanii ambao, kwa wafadhili ambao ni wale private sector players ambao tuko nao Kakamega County, na tushawaandikia zile nyaraka za kuweza kuwaomba ufadhili. Tunatumai kwamba tutaweza kufuatilia tuone kama tunaweza faulu, na nafikiria tunapendana wote tutafaulu.
Asante. Wacha nizungumze na yule aliyekuwa mshindi wa mwaka jana ama ule mwaka ambao uliweza kuibuka mshindi. Ulinifahamisha unaitwa Ida, labda changamoto ambazo ulipitia wakati ambapo ulikuwa unagombea na ni kitu gani ambacho kilifanya wewe ukapendelewa sana na wale ambao walikuwa wanashughulikia ile hafla nzima, na hadi sasa hivi labda umeweza kusaidia nini kaunti ya Kakamega?
Kwa majina ni Ida Nakova, mimi nilikuwa Miss Tourism wa kwanza. Kitu cha kwanza naweza sema ni kwamba tukianza hii event ni county ndio ilikuwa imeanza. Sasa kulikuwa na tashwishi kadhaa, lakini sasa hivi the whole of Miss Tourism is under our first lady. Sasa sidhani kama msichana mwenye atashinda atakuwa na shida yoyote, hata kwa sababu mwenye amekuja nyuma yangu hakukuwa na shida yoyote, wale wawili, yeah.
Asante. Mama wa kaunti, tukimalizia tu, yule mshindi utampatia nini? Muda umekwenda, sekunde 30 tu.
Au yule atashinda atapewa contract kama tourism officer katika hii jimbo la Kakamega, na tutampatia contract ya 1 year na atakuwa ambassador wetu na atapata, tutamweka kwa payroll na yeye ajisikie, na kazi yake itakuwa kushughulikia maneno ya tourism katika Kakamega County.
Asante sana. Huyu amekuwa mama wa kaunti ya Kakamega. Nick, kama ulivyoona, tunatarajia makubwa, ambapo itakuwa ni hafla ya kwanza ama ni hafla ya kuendelea mwaka huu, mwaka 2018 ya kipekee ya kuonyesha mitindo pamoja na urembo katika kaunti ya Kakamega ili kuweza kukuza yale maeneo makubwa makubwa ambayo ni vivutio vya utalii katika kaunti ya Kakamega. Ni kitu ambacho kinafanyika kwingi, lakini cha hapa kinaonekana kitakuwa tofauti, maana yake watakuwa wanaonyesha utamaduni wao, vyakula, urembo pamoja na vitu vingine ambavyo tutakuwa tunawaletea watazamaji wetu moja kwa moja kadri siku zinavyosonga. Nick.